Mzee Butiku, umeonyesha chuki ya wazi na kanamna fulani kawazi kanakoonyesha kuna kafuraha fulani hivi amazing kwa kilichofanyika juu ya Polepole. Yaani Polepole ndiye unaweza ukawa unamsema alikuwa anasema lolololololo. Yaani katika yale aliyokuwa anasema hakukuwa na pointi yoyote ambayo ungeweza kuinukuu, ni lolololo.
Polepole wanamtafuta. Mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua. Nataka kuambia leo sijui. Uniache niseme hii. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao ro. Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe, sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko?
Unasema damu yake, wakaenda kule wakasema tu ndo nyumba aliyokuwa naishi, damu hii hapa. Angekuwa mtoto wako ungeishia kujua ni nyumba hiyo aliyokuwa naishi, damu yake hiyo. Butiku, mtoto wa mwenzio muone kama wako, na upandacho utakivuna. Kama ikiwa mtoto wa mwenzio hana maana hivyo, uliona damu zake, damu zake, damu zake, damu zake. Ndio maana nimesema umeonyesha ka kiwango fulani ka ushindi na furaha kuona hizo damu. Mtoto wa mwenzio ungemwona kama mtoto wako, ungetuambia ulichukua hatua gani na gani, ulichukua hatua ipi na ipi kumtafuta Humphrey Polepole. Moja, kama mtoto wa mwenzio unavyomuona kama mtoto wako, lakini mbili, kama mtu ambaye wakati fulani ni kama alikuwa anaonyesha heshima kubwa sana kwako, na aidha mlikuwa na mahusiano mazuri sana na yeye. Lakini tatu, kama binadamu mwenzio. Anyway, sijajua waliokutuma sio ulivyojituma, sijajua wanakuona bado, sijui na ushawishi. Umeongea sana kwa jazma na kwa mamlaka, ukiamuru mambo mengi sana. Yaani unaamuru kana kwamba ni mzee fulani mwenye ushawishi ambaye utakavyotoa maelekezo, watu wote waelekee huku, wataelekea kule. Mimi nadhani nilishawahi kusema habari yako mzee Butiku, ulishapoteza ushawishi huo. Ulishaingia mmoja kati ya wazee wa hovyo zaidi waliopata kuishi. Tulipata wasiwasi kwamba inawezekana kabisa ulishalamba asali, ulishapata vipande vyako 30 vya fedha, ukauza uzee wako kwa vipande 30 vya fedha, ukawauza watu wako. Huu sio wakati wa kupaka rangi upepo kwa mzee kama wewe ambaye ilitakiwa uongeze marafiki, itakiwa ujenge heshima ya kufia, kwa sababu anyway ni kweli sasa hivi tunaouawa sana ni vijana, na inawezekana wanaotuua wana michoro mizuri na baraka kubwa sana kwa wazee kama ninyi, kama wewe. Lakini wewe ungetengeneza sifa na heshima. Mzee, utu una thamani kuliko fedha. Lakini katika uzee huo ambao hakuna viwanja unaenda kujirusha, hakuna mziki unaenda kucheza, hakuna kwenye viwanja, kwenye baga, kwenye nini, hakuna nako kwenda. Lakini unaonyesha Whether umepata ni umelamba ni asali au umepata vipande 30 vya fedha, unaonyesha unaiona fedha ni ya thamani, ni ya maana kuliko binadamu. Umesema mengi kwa jazba, kwa kujiamini, yani kana kwamba ni mtu unasikilizwa, ni wa maana. Mimi mbona nilichokiona ni kwamba umejidhalilisha zaidi, umejichafua zaidi, umejifuta zaidi kwenye mioyo ya watu. Mimi ndo nilichokiona kwenye yote ambayo ulikuwa unatoa macho, unapaza sauti, umetengeneza. Kwa nini hata usingepotea tu hivyo hivyo, unyamaze tu upotee? Kwa sababu tayari ulishaonyesha nia yako, ulishaonyesha kwamba umekubali, umeridhia kuingia kwenye orodha ya wazee wa hovyo. Umeongea mengi sana, sijui mtakaa na wazee, mtakaa na maaskofu, mtakaa mtaridhiana, sijui watu wamsikilize rais wao. Akina nani hao? Ni rais wa nani? Ni rais wa nani? Rais si tungemchagua? Umetuuliza tulienda kumpigia kura awe rais wetu. Si ni rais wao walioshirikiana nao kuua watu wetu, watoto wetu, ili wawe hapo. Hao ndo wamsikilize. Sisi, mimi binafsi, mimi nimesema ni dharau kubwa sana hata huyo rais wenu akisema ametuletea akatuletea maji, atujengee barabara, atujengee, atupe umeme. Mimi nasema umeme pelekeni kwa watoto wenu walionufaika. Umeme pelekeni kwa watoto wenu walionufaika na ufisadi wenu, binafsi wenu na mauaji mlioua watu wetu. Mtuletee hivyo. Alafu na mbona dharau kubwa sana mnatuona mnazo eh? Alafu na sisi tuseme kweli maendeleo, tuseme kweli ajira. Ni dharau kubwa. Yaani uwe mtoto wangu, muue watu wetu, mtuletee maji yenye matope, hata mkileta masafi, mtuletee umeme wa gharama kubwa. Wakati bwawa la Nyerere ingekuwa rasilimali ni za Watanganyika, bwawa la Nyerere Magufuli wa watu alilitengeneza kwa makusudi kwamba uniti moja ingeuzwa chini ya shilingi 50. Magufuli, Magufuli. Umeme zimebaki ni rasilimali zenu. Anyway, kwa sasa hivi hata mtuletee umeme hatuna kazi nao. Tunataka watu wetu. Nasema mnaridhiana. Sitakiwa kwanza mtuambie miili mmeiweka wapi, tuzike hata mifupa. Unasisitiza sheria na katiba. Sheria katiba iliweka mahakama na polisi kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya kuwasweka ndani wahalifu. Leo hii kwenu sheria na katiba, wahalifu inabidi tukae nao chini tuzungumze. Anyway, maridhiano hayo yatakuwa nazungumza nani na nani? Maridhiano hayo yatakuwa ya nani na nani? Si wauaji na waliouliwa ndugu zao. Kwa sasa hivi katiba, sheria, watakaoua watu wakiua wengi zaidi, hao haitakiwi wawekwe ndani, sheria ifuate mkondo wake. Hao watatakiwa mazungumzo. Yale magereza yamewekwa kwa ajili ya nani? Wale walioko kule wamefanya nini zaidi ya kuua? Wale walioko kule wamefanya nini zaidi? Yaani sasa hivi watu wakiua watu wengi sana, hawa hawatakiwi kwenda magereza. Hao wanatakiwa mkae mzungumze. Mzee Butiku, mbona Ilikuwa utendee vyema. Mwe I say, unatoa kabisa macho na kama amri, lazima tuzungumze. Mnazungumza na nani? Kwani nani aliyekataa kuzungumza? Nani aliyekataa kuzungumza? Shida unazungumza mwenyekiti mteua tume, mwenyekiti ni huyu huyu aliyeua ndugu zako, huyo ndo atakayeteua wapatanishi, wenye viti, alafu tena anakupatanisha, anakuamuru wewe, acha kulia, acha kulalamika, acha kutoa hisia, acha. Ndo mapatano, ndo maridhiano. Maridhiano yanahitaji mwenyekiti asiye na upande wote. Ukisema wazee, tutakusanyisha wazee. Kuna wazee ambao mna sifa ya kuwa wazee kwenye nchi yetu. Kuna wazee, kuna wazee. Mzee peke yake aliyebaki ni Warioba, aliyebaki na yeye hawezi kusema sasa katiba, sheria, watu wakiua watu wengi hao wazungumze, ila atakayekamatwa kama mbuzi wa kafara ambaye huenda atakuua hajaua, au ndo wakavae nguo za bluu wakasote kule magereza. Hawezi kufanya hicho. Mazungumzo yoyote lazima, hata kama mnafanya hatua za kisheria kwanza zifuatwe, ndo mwanze kuona jamani, sasa hapa itatusaidia nini? Hatua za kisheria zifuatwe. Wauaji wanatakiwa wakavae nguo za bluu ama kabla ya kuvaa nguo za bluu wakae kule wasubiri uchunguzi, upelelezi, kesi iendeshwe. Kesi inapoendeshwa wakiwa mahali ambapo wanapastahili kuwa. Ndio pengine mnaweza mkawa mnasema jamani, sasa wale tumeshachukua hatua stahiki, wako jela, wako gerezani, lakini sasa hebu tuone, tuzungumze pengine ndo anyway, niseme tu kwamba nikipata nguvu za kuchambua, nikipata nguvu, kwa sababu maneno ya kama Butiku hivi na kuita Butiku, watu wanasema ni mzee, mbona akina Paulo, akina Yesu, akina Petro walikuwa wazee, akina Musa walikuwa wazee, tunaita tu Musa. Jina linaanza kutafuta vya nyuma nyuma, vibwagizo, likipoteza heshima yake. After all, bibi wa taifa leo kusema mpumbavu haimpasi heshima. Lakini jambo lingine ambalo nimewahi kulisema katika Mithali sura ya 16 mstari wa 31 anasema, kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Sio kikionekana katika njia ya uchawa, sio kikionekana katika njia ya mauaji, njia ya unafiki. Hivyo ndio vichwa vya kwamba heshima haimpasi mpumbavu. Upumbavu ni kufanya kosa, tena kwa umri kama huo unalijua kabisa ni kosa, lakini unaamini kwamba una mapropaganda fulani, unaweza ukarutua macho hivi ukasema kwa ukali, alafu vikawa vya maana. Huo ndio upumbavu wenyewe. Heshima haimpasi mpumbavu. Katika Mhubiri sura ya 4 mstari wa 13 anasema, heri kijana masikini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo, ambaye hajui tena kupokea maonyo. Sasa ndani wewe sio mfalme, lakini Biblia inaongelea habari ya mfalme mzee tena mpumbavu. Sasa iweje ambaye sio mfalme ila ni mzee alafu mpumbavu hapokei maonyo? Wewe unaweza ukawaje? Anyway, nilichosema kama nitapata nguvu nikachambua na nikaona sababu za kurudi tena, huenda nitarudi tena. Mzee, sisi ni vijana, meua watoto wetu wadogo wa miaka 11. Binti yangu wa miaka 28, mimi na miaka 42, mwaka huu nakuwa na miaka 43. Inawezekana Mungu atawaruhusu mtuondoe mapema, lakini sisi tutaishi zaidi ya miaka 200. Nyie pia mtalala, lakini mtakuwa mmoja ya binadamu wa hovyo zaidi waliopata kuishi. Inawezekana nyie mtakumbukwa muda mrefu kwa mauaji haya mliofanya, mtakumbukwa muda mrefu, mmeingia kwenye historia ya dunia katika jamii na mamlaka katili zaidi zilizowahi kudhuru zaidi watu wao. Nina hakika nyie mmeingia, mumeingia. Kwanza namna mlivyowadhuru, staili mlivyowadhuru na idadi mliowadhuru, kwa sababu inawezekana kabisa kama mtu mmoja alivyosema, wasiojulikana, picha ya mambo yalivyo, wameua watu wengi wasiojulikana kuliko wanaojulikana. Na kwa sababu wengine sisi tunafahamu ile namna ambayo imetumika sana kupitia madaktari, kupitia hospitali zetu, basi wengine sisi tunafahamu karibu kila ambacho kinaonekana mtu hayupo, tunauona mkono wa asiyejulikana kufanikisha hilo jambo kwa malengo mengi. Acha ufike wakati. Anyway, hongera na asante kwa kunisikiliza. Kwa yeyote uliyenisikiliza na kujifunza lolote, asante sana.